Lakini ipo pia sekta nyingine ya afya ambayo mnatambua tuna zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ambazo zimefanya ukarabati kwenye maeneo mbalimbali. Na sasa tumeenda kwenye awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ambapo tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 12 hivi. Awamu ya kwanza ilikuwa bilioni 6 na ile iliyotangulia awali. Yote hii ni kwenda kukamilisha. Tulichobakiza kwenye hospitali ya rufaa ya jimbo la Shinyanga ni kupata jengo maalum kwa ajili ya kuhifadhi miili ya wenzetu watakaotangulia mbele za haki na kupata majokofu ambapo ni changamoto. Kwenye upande wa ambulance mmeona wananchi wa Shinyanga tumemaliza, nishapata zaidi ya 3 na tumeongeza magari na tunaenda kuboresha zaidi hospitali yetu ya Kolandoto ambayo iko chini ya Africa Inland Church, na pale tunakusudia kuanzisha chuo kwa ushirikiano na serikali kuhakikisha kwamba tunapata chuo cha uuguzi, na wanadai lami pale, na kwa sababu wanatusikia, na hiyo ni jukumu ambalo tunakwenda kulikamilisha.
Wakati tunaingia kwenye madaraka, halmashauri ya manispaa Shinyanga ilikuwa inakusanya bilioni 2 na 44 milioni kwa kipindi cha mwaka wa fedha 19/20. Lakini Mheshimiwa Patrobas Katambi pamoja na waheshimiwa madiwani tulipokaa kwenye uchanganuzi wa kuona kwa nini kumekuwa na mahitaji makubwa ya wananchi, lakini rasilimali fedha inakuwa hakuna na vyanzo vinavyoonekana vinaonekana kuweza kuzalisha fedha, tulianza kufanya marekebisho ya mambo mbalimbali na kuanza kuona mwelekeo wa kukidhi haja na mahitaji ya wananchi ndani ya manispaa ya Shinyanga. Mwaka wa 21/22 tuliweza kurekebisha bajeti kutoka bilioni 2 ambayo ilikuwa imekusudiwa kukusanywa, tuliweza kukusanya bilioni 3 na point. Lakini mwaka 22/23 tuliweza kubadilisha tukakusanya bilioni 5 na milioni 200 na sehemu. Lakini 23/24 na 24/25 tumekusudia kukusanya zaidi ya bilioni 6, na hayo yamewezekana. Na tulifanya hivyo kwa sababu gani? Kuhakikisha kwamba mwananchi wa halmashauri ya manispaa Shinyanga ananufaika na kile ambacho ni matarajio yake. Na hii tulihakikisha hatuongezi gharama yoyote, hatukuongeza tozo, hatukuongeza mpango wote wa uzalishaji au ongezeko la fedha. Tulitumia vyanzo vile vile vilivyokuwepo. Sasa hii nataka mtambue au muone kwamba kipindi hiki chini ya uongozi wa Mheshimiwa Patrobas Katambi pamoja na baraza la madiwani kwamba tuliweza kuonyesha nia njema ya kuwatumikia wananchi, na ndio maana tumeweza kukusanya fedha hizo. Na fedha hizo tulivyozikusanya, kuna miradi ambayo tumeifanya kwa mapato ya ndani tukiisaidia serikali kuu kwenye miradi ambayo Mheshimiwa Patrobas Katambi amekuwa akielekeza fedha moja kwa moja kutoka ngazi ya wizara kwa maana ya serikali. Hivyo basi hatuna sababu ya kuwashukuru wananchi wa manispaa Shinyanga kwa ushirikiano ambao wametupa kutokana na maamuzi magumu ambayo tumekuwa tukiyachukua.
Tunaamini kwenye uchaguzi wa mwaka huu serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa yale ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya, lakini sio yeye tu, kwa sababu na wewe uko pale kama mbunge, lakini pia na waheshimiwa madiwani mkisaidiana, ni mambo makubwa mengi ambayo yamefanyika na tunaamini kwamba yatakwenda kufanyika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.